Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, katika mambo ya hikma ambayo yatupasa sisi tuyajue ili tuweze kuboresha ibada zetu na alaka zetu baina sisi na Allah, alaka zetu baina sisi na watu wanaoishi waliotuzunguka, bali alaka zetu na kila kiumbe. Kwa hivyo ni wajibu wa kujua baadhi ya mambo ili nini katika ibada zako unakuwa mzuri zaidi, unafanya kwa njia iliyokuwa bora zaidi. Na katika mambo ambayo yenye kujenga adabu zetu, tabia zetu, hata kuonekana mzuri unanawi katika jamii, basi ziko baadhi ya sifa lazima uwe nazo. Hapa kataja nasaha kidogo chache, anasema na namna kujiadib, kujitia adabu nafsi yako ili uwe mwenye imani zaidi na mbora zaidi mbele ya Allah. Anasema la tutilu an-nadhar fi ashya'in tatamanna an takuna lak. La tutil an-nadhar fi ashya'in tatamanna an takuna lak. Haya maana nini? Anasema usikodolee macho sana, usikodolee macho kutazama vitu ambavyo wewe unatamani vingelikuwa ni vyako. La tutilu an-nadhar, atul an-nadhar, kutazama kitu kwa muda mrefu, sio kupitisha macho tu kutazama kitu kesha, lakini an-nadhar iliyokuwa tawil, ile nadhara uliona kitu ukamwambia moyo au nafsi ikakwambia la, tizama zaidi, halafu ukaanza kuichambua chambua kile ulichokitazama, kile kitu hivi na hivi na hivi uzuri wake, halafu wewe ukasema kile kingelikuwa changu, matamanio yanakuja kwenye kile kitu ulichokitazama, chochote kile, ikiwa mwenye kitu, ikiwa binadamu, ikiwa vyombo, ikiwa chochote kile ambacho chenye uhai, kisichokuwa na uhai, chochote kile. Anasema la tutilu nadhar, usikae ukakodolea macho sana ukatazama kitu, fi ashya, vitu ambavyo tatamanna, wewe unatamani, kwa sababu nafsi inazungumza na wewe inakwambia la, hichi ingelikuwa changu, hichi ingekuwa nzuri. Tatamana an takuna laka, unatamani kiwe chako wewe. Kwa hivyo usikitazame sana chochote unachokitamani kiwe chako, usikitazame sana, kwa sababu nafsi zetu sisi zinapenda vitu vizuri na vitu vizuri vya watu vingi. Na hata wewe uko navyo vyako vizuri uko vile, basi kile utakiona kizuri kwa sababu wewe huna aina ile. Kama wanavyosema anasema shamba la mwenzio ni kijani zaidi kuliko lako. Kwa kizungu anasema the grass is always greener on the other side, majani siku zote yako green zaidi kuliko majani yako. Unaona kuliko ni mazuri, lakini jicho lako limeona ile kwa sababu wewe huna kama ile, lakini unavyo kuliko vile tofauti kidogo. Ngore siku zote mbona kule kuzuri zaidi, inaingia hasad, inaingia kutamani wewe wako, inaingia mengi. Hizi adabu ambazo tunafundishwa na hawa watu wenye hikma, kwa sababu tunapojenga tabia njema, tabia hizi zinapendwa na Allah, zinapendwa na malaika, zinapendwa na watu almuqarrabuna indak, walikuwa karibu na wewe, ikiwa watu wa ahli nyumbani, ikiwa majirani, ikiwa watu unaofanya kazi nao. Tabia nzuri kama hizi, kama unajijenga nazo, unakuwa mwenye kupendeza kwa watu, bali watu wanakusifu, wanakuombea dua, wanakufanyia kila la kheri kama wewe unavyowafanyia kheri. Anasema kwa nini? Kwa sababu anasema rubama anta tamliku ma huwa afdalu minha wa anta la ta'lam, pengine huenda ikawa kwamba wewe unamiliki kilichokuwa bora kuliko kile unachokitazama sana ukakodolea macho. Rubama anta tamliku ma huwa afdalu minha wa anta la ta'lam, na wewe hujui. Kwa hivyo roho ya kukinai kwa chako, Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha akisema, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nas, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nas, ridhika na kile Mwenyezi Mungu alikufanyia, ndio jisimu yako, ndio sehemu yako alichokuumbia kwamba hii ni chako, utakuwa ni mtu tajiri kuliko matajiri wote, hata ukiwa fakiri wa kutupwa. Tajiri eh? Utajiri sio kuwa na mali nyingi eh? Inma alghina ghina nafs, ghina nafs, utajiri wa kujitosheleza ni ile ghina nafs. Kwani unafikiri masahaba walikuwa wakati mwingine mtu hajala siku mbili, lakini hamwambii mtu wala hamkeri mtu wala ashikilii eh? Yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf, yahsabuhum aljahilu aghniyaa, yule asiyemjua sio jahili jahili, yule jahili yani jahil an hadha shakhs, yani hamjui huyu mtu vipi hali zake, hamjui anapata wapi, anafanya kazi gani, anakula nini, kila akimwona alhamdulillah, sijambo, alhamdulillah, mastur wa mimi kusema mastur, mistirika, alhamdulillah. Yahsabuhum aljahilu aghniya, wanafikiria kama ni matajiri. Kwa nini? Mina nini? Mina taafuf, kutokana na ifa, maana nini? Kujishika nafsi yako, la usikae ukajidhalilisha mbele ya mwenzio, jidhalilishe kwa Mungu. Sita, kama kisa alimsikia shekhe siku moja, anasema shekhe mmoja kakaa, khalas, ndo hali tena ngumu, hajaenda kumwambia mtu, na watoto angeliwaambia chochote yoyote basi angelimpa. Kaingia msikitini kwenye mihrab, kakaa, ya Rab, hali yangu unaijua. Anasema kuna tajiri mmoja huko, anaona kama kuna pawa fulani inamvuta katika moyo, nende kule. Akaenda zake mpaka msikitini, akamwona yule mtu. Hiyo amri imekuja kutoka juu, ilhamu inakuwa eh bwana, njoo bwana, chukua hichi bwana, asante bwana, jazakallah khair. Yule kishafahamu watu wenye ilmu zao, akajua kwamba haya ametoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yale nimeomba pale. Akaambia, akhi, sijui kitu gani, mimi naona kama kwamba nguvu fulani zinanivuta nije msikitini, nikimkuta mtu nimpe hizi pesa. Kaambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kakuonesha njia ya kheri. Haya, kaambia sikiliza bwana, wewe unaonesha mtu wa kheri siku yoyote, wakati wowote, usiku mchana, ukitaka kitu mbio njoo nigonge mlango pala fulani. Kama unasemaje? Nigonge mlango? Kwani leo nilikugongea mlango? Simokuja mwenyewe, atapokuleta Allah utakuja mwenyewe bila mimi kuja kugongea. Tazama izzatu nafsi yani. Kwa hivyo yahsabuhum aljahilu aghniya, wanaona wale majahil kama ni matajiri, min ataafuf, kutokana na nini? Kujizuia. La yasaluna nasa ilhafa, hawaombi kwa masala kuomba watu kwa kushikilia, anakufuata eh bwana, eh bwana, mpaka tena unatafirika eh. Kwa hivyo hizi ndizo tabia ambazo walioleleka nazo masahaba na kuachia vizazi vyao eh, baada ya masahaba kuja atabiin eh, watabiina watabiina tabiina ila yaum ddin. Kwa hivyo sifa hizi anasema pengine wewe unacho bora zaidi kuliko cha yule jamaa mwenzako ambaye ulikodolea macho ukatamani kiwe chako, alhali wewe hujui. Na mara nyingi tuna desturi hizi, umekuja na gari mpya, gari nzuri, si lazima iwe mpya, lakini kwa sababu ile gari hana mwenzio, fulani, habari gani akhi, nzuri akhi, kiasi gani umenunua akhi, unaiuza hii? Kuna jambo nilichukia kwamba mtu moja kwa moja akajiona yeye bora kuliko wewe, anataka yeye, wewe potelea mbali. Unauza hii tena, ukitaka kuuza chochote ni arifu. Asema ni mazuri mengi, si gari, tuna vitu vyote vingine, chochote uko nacho wewe hufai kupanda, manake wewe si chochote si lolote, mimi ndo nastahiki kupanda kitu kizuri kama hichi. Huwezi kumwambia mtu, labda useme vipi, umeleta kwa biashara au kutumia mwenyewe? Ah, nimeleta kwa biashara. Ah, pale tena ushapata njia, lakini unaiuza hii maanake direct unaambia kwamba wewe hufai kuendesha gari, si ndio maanake? Lakini kama umeleta kwa biashara niambie, kwa sababu binadamu watu wengi siku hizi wamekuwa kila kitu biashara mara nyingi. Kwa hiyo basi siku yoyote bwana, ukitaka kuuza ni arifu siku yoyote bado. Kwa maana kama haya ni mengi ambayo si mazuri. Usitizame, usikodolee macho kitu cha mwenzio sana, fanya kama unapuuza.
Na hata ukionekana wewe kila tukizungumza jambo kuhusu mtu fulani hujui chochote wewe. Kabisa, kwa nini nijue? Kwani changu nijishughulisha na changu mimi. Utaona siku zote unasikia watu wanazungumza kitu, mimi sijawahi kusikia. Kila mmoja anasema mtaani. Kaambia ndio, sasa kila mmoja, kwa sababu watu wanapenda kusemana. Kwa hivyo utaona kitu hicho kinasemwa, na hasa kikuwa kitu kinamtia ila yule mtu anayesemwa, si ndio ilivyo mambo ilivyo. Kwa hivyo kama tutazuia nafsi zetu tukitazama yale maovu tuliokuwa nayo sisi, wallahi hutokuwa na time ya kushughulika na mwenzio. Naam. Kwa hivyo jambo jingine anasema mwanzo tuseme la tutilu an-nazar fi ashya'in tatamanna an takuna laka, usikae ukatazama sana vitu vya watu ambavyo wewe unavitamani vingelikuwa ni vyako, ingelikuwa bora, lakini si vyako. Rubama huenda ikawa anta tamliku ma huwa afdal minha, wewe unamiliki kilichokuwa bora kuliko hivyo unavyovitazama, wa anta la ta'lam, wewe hujui. Na hii masala kwamba anta la ta'lam muhimu sana hii, kwa sababu sio kile unachokijua wewe ndio sahihi, kuna vingine huvijui wewe na ni sahihi pia. Wewe umeona yule Mwenyezi Mungu amemfadhilisha, amempa siha, amempa uzuri, amempa ilmu, amempa nini, kama kwamba unahisi mnyonge, mimi sijapata sifa zile, Mwenyezi Mungu hajanipa. Hapo ndo wa anta la ta'lam. Lakini kama unajua kwamba Mwenyezi Mungu amekupa moyo wa kuweza kubeba imani kubwa, amekupa mapenzi ya watoto wako kukupenda na kukunyenyekea, amekupa mapenzi ya wale unaoishi nao kuliko yule anakupenda wewe, hatukano tu, lakini unaombewa na dua. Amekupa uwezo wa kwamba kila unaliona lilokuwa baya ukaliepusha, moyo wako umepambwa na imani, wazayyanahu fi qulubikum, ameipamba ile imani. Waalamu anna fikum rasulullah, mjue kwamba nyinyi mnaye kati yenu mtume wa Mwenyezi Mungu. La yuti'ukum fi kathiri min al-amri la'anitum, kama natii kila mnachokitaka, mnataka nafsi inataka vitu vingi, basi mngepata muanaa mkubwa, shida na tabu na dhiki. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Mwenyezi Mungu amekupendezesheni katika nyoyo zenu mwe mna imani. Wazayyanahu, akavipamba fi qulubikum, katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, akakufanyeni mchukie kufuru, ukafiri na fiski, uchafu, wal-isyan, kuasi. Sasa ukipewa hiyo rushd, ulaika murashiduna, umepewa kuliko mali aliyopewa ule au vitu ulivyoviona ni vizuri. Kwa hivyo jizuie, tizama kile ulichokuwa nacho, tizama kile ulichokuwa nacho, ujue kwamba Mwenyezi Mungu nawe amekupa. Jambo jingine, la tatmahu, la tatmahu, atamh, kwa na tamaa ya kwamba una hamu upate kitu, antakuna afdala min al-akhirin, usiwe na ambition, nataka malengo ya kwamba mimi lengo langu na najitahidi niwe antakuna afdal min al-akharin. Hili jambo la kulinganisha mimi na yeye, mimi na yule, kwa nini siwe bora kuliko yeye? Kwa nini yeye ana hiki mimi sina? Kwa nini yeye hivi na mimi hivi? Sasa wewe unajilinganisha na unatamani ingelikuwa wewe uko katika hali ya yule alikuwa. Je, na yale usiyojua yake unatamani pia uwe nayo, yale yanayomkera yanayomuudhi, matatizo yake, mbona uyatamani? Unatamani yale mazuri yake tu, mazuri yake na mazuri yako uchanganye na yeye pote mbali. La tatmah, usiwe na tamaa na kutaka na kuwa na malengo antakuna afdala min al-akharin, kwamba wewe bora kuliko wote wengine. Bal itmah antakuna, bali kama unataka kweli kufikia malengo, fikia lengo antakuna afdala min nafsika sabiqan, au ahsanu min nafsika sabiqan, uwe bora kuliko nafsi yako mwenyewe ilivyo kabla, uwe bora kuliko nafsi yako mwenyewe ilivyo kabla. Kama unaweza kujiboresha, basi jiboreshe kwa nafsi yako peke yako. Umefahamika? Anasema faluqul, akili zilivyo daiman tasghar, aluqul tasghur indama Tanshaghilu bil akharin, akili inakuwa ndogo pale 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 unapoanza kukaa kujishughulisha na kupoteza wakati wako na fikra zako kwa mambo ya watu wengine, mambo yanayopenda nafsi yako ukajishughulisha, mambo ambayo unaona anafanya uovu mwenzio ukajishughulisha nao, ukaona njoo nikupe habari, nikupashe leo, sikiliza habari mpya hizo, kadha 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 kadha. Kwa hivyo usipoteze time yako kwa kushughulika na mambo ya watu wengine, kwa sababu al-uqul tasghar, akili zinakuwa ndogo, akili zinakuwa na zikipanuka, zikinywea, akili zinakuwa ndogo. Kwa nini? Kwa sababu umeshughulika na jambo ukapoteza time kwa jambo ambalo ungelikuwa umetumia akili yako katika mambo ya alaka, kuboresha alaka baina yako na Mola wako, singelikuwa fadhali eh? Unapoteza time yako kwa jambo lisikuhusu, fima la yanik, jambo halijakuhusu wewe kabisa. Kwa hivyo akili, anaposema akili faluqul, akili za watu zinakuwa ndogo, zinakuwa fupi, indama tanshaghilu bil akharin, wanaposhughulika na wengineo. Watakbur, na akili zinakuwa kubwa wakati gani? Watakburu indama tanshaghilu bidhatiha, indama tanshaghilu bidhatiha, wakati akili zinajishughulisha na nafsi yake mwenyewe. Vipi njia ya kujiboresha, vipi njia ya kutakarabu kwa Allah zaidi, vipi njia ya nini kubadilisha yale yangu ya zamani yalikuwa maovu nikafanya mema. Jishughulishe na hayo, utizame akili inavyokuwa na kukua, eh? Naam. Kwa hivyo hapa anasema fa aluqul wa takburu, zinakuwa kubwa akili indama tanshaghil bidhatiha. Alafu katika nasaha hizi anamalizia kwa kusema, anasema nisfu raha, nusu ya raha, nisfu raha adam muraqabat al-akharin, adam muraqabati al-akharin, nusu ya raha, kujipumzisha, kupata raha kwa kule kujizuia na kuto kuchunguza ya wengineo, kuto kuchunguza mambo ya wengine, umshajipumzisha. Yani kujishughulisha na mambo ya watu, yani kukaa ukajitia mafikra ukajiumiza bure, eh? Chako ni chako, usitazame cha mwenzako au sio? Usitazame cha mwenzako, ndio usishughulike na cha mwenzako kabisa, wewe jiepushe nayo. Nisfu raha, raha nusu ya kupumzisha moyo wako, kupumzisha akili yako, kupumzisha kila kitu chako kuto kushughulika na kuchunguza, muraqaba, kuchunguza alakharina, mambo ya watu wengine. Hiyo nusu raha. Na nusu adab, na nusu ya adabu njema, adabu nzuri, adamu tadakhul fi ma la yanik, kuto kuingilia yale yasiyokuhusu. Hii ni nusu ya nini? Nusu adab, adabu nzuri, jiepushe na mambo ya watu, shughulika na yako. Naam, adamu tadakhul fi ma la yanik, kuto kujishughulisha na mambo ambayo hayajakuhusu. Unangoja utukane, unaambia unaingilia kwa nini? Nani imekuhusu nini? Mpaka utukane udhalilishwe mbele ya watu ndio utafurahi. Adamu tadakhul fi ma la yanik, hii unajenga adabu nzuri, tabia nzuri. Nafikiri imefahamika. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.